Wanataka uwama wa uwanja wa KMC Mwenge kwa sababu uwanja huu hauna viti vya kung'oa. Ukiingia huko ndani zile yale mabati yamechomelewa na gesi. Sasa unawezaje kung'oa bati lilochomelewa na gesi? Sasa unaona bora waende kwa shoga yake Azamu, kule kuna viti kama vya kwa Mkapa vya kwenda kung'oa. Na mimi nimwambie hata leo hii naona nachelewa chelewa, naomba ahame hata sasa hivi, maana kuna msemo mmoja unasema samaki moja akioza wote wameoza.
Sasa Mashaka, watu wanasema wewe ni Muhehe, lakini hawajawahi kusikia ukiimba hata nyimbo moja ya Kihehe.
Ndio.
Nataka leo tuko na Mpenja TV. Tuko na Mpenja TV.
Unajua nini? Unajua Mpenja TV kwanza natamani leo aje atangaze mpira huu, maana tunakwenda kumkaanga Fountain Gate.
Sema nini? Shida atashindwa kuongea goli la Clement Mzize atalianzia vipi? Maana akitaka kuongea atakumbuka ile jana kubebwa. Yes.
Ila mimi najua Mpenja TV aka Mpenja Baraka Mpenja, najua ni mcha Mungu. Na hapa tupo uwanja KMC Mwenge, nikiangalia kule kuna kanisa, huku kuna kanisa. Kwa baraka za Bwana zimetawala mahala hapa. Kwa Mpenja TV hatakuwa na mbambamba, kwa sababu Mpenja TV ameajiriwa na Azam TV. Kwa hiyo atakwenda kutangaza mpira kama inavyosema sheria ya mwaka 1900 ibara 38, ibara 38 kifungo nywi inasema ngoja ngoja ngoja.
Hapo tena.
Sheria ya mwaka 1978 ibara 38 kifungo nywi inasema zingatia kazi, acha ushabiki. Unajua hiyo?
Zingatia kazi.
Nimesema sheria inasema na kwenda kwenye kifungo nywi inasema zingatia kazi, acha ushabiki. Kwa hata Mpenja TV, kwanza Mpenja TV unajua wale ndugu zangu wale nani mabosi wetu wale waite GSM. GSM. GSM unajua kwanza?
GSM.
GSM ambao hawana mpinzani kwenye ligi Tanzania bara.
Bosi. Ni bosi
Ni hana umbambamba.
ambaye mimi mwenyewe ukiniuliza, ukiniambia Yanga atakwambia bingwa.
Ambaye hana umbambamba.
Na nikiacha kuongea kauli hii mpaka GSM utakapomwambia habari yako, akikwambia poa, basi nami nitabadilisha.
Yanga.
Hiyo ukimwambia bosi za saizi anakwambia Yanga bingwa.
Ala.
Sasa mimi nashindaje kuongea Yanga bingwa?
Bana, nikwambie kitu. Watoto wametangulia na baskeli ya miti. Labda nikutolee mfano mdogo wa ndugu yangu. Unajua mimi huwaga napenda sana na mfano wakati nikiwa kama rais wa wote Tanzania. Unajua mtoto wa Mudi kuongoza ligi kuu na kupiga kelele anasema amekaa kiti cha dereva. Labda nikutolee mfano wa mama mmoja aliyekuwa anakaa Mbagala. Mama aliyekuwa anakaa Mbagala miaka 6 hajawahi kupata siti ya daladala. Siku hiyo unaambia kang'ang'ana na dera lake, kavaa na buku, akaingilia dirishani, akaenda kukaa kwenye siti, akaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, anasema asante Mungu leo nimepata siti. Anakuja kutamaki amekaa siti ya dereva. Huyo ndo mtoto wa Mudi kaenda kukaa kwenye siti ya dereva. Sasa nikuhakikishie ndugu yangu spika, kupitia Mpenja TV niwaambie wadau wote wanaosikiliza mpira wanaotusikiliza hapa, niwaambie yule katangulia baskeli ya miti, toto la Mudi libebwe lisibebwe, ubingwa haupati ng'o.
Sasa Mashaka umeojo.
Na mimi natamani na ni mimi kwanza mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, hakuna shabiki ambaye hajaoa. Mimi nina familia, naitwa baba fulani, niulize naitwa baba nani?
Unaitwa baba nani?
Naitwa Baba Victory.
Sasa Mashaka, kuna mtu alikuwa anampigia dada yake debe kwenye tamasha lao. Yule dada ashapata soko au bado?
Yupi huyo?
Hujasikia?
Mimi sijasikia, labda nikumbushe kidogo.
Hujasikia? Na dada yangu yupo katoka Kenya, na yeye yuko hapa, na yeye Kenya amemkataa, anataka Tanzania.
Sijasikia hiyo.
Ukumsikia?
Nishampata. Lakini atapataje soko na kati kwenye timu ambayo yenye vurugu duniani? Kidogo tu ameng'oa viti, kidogo ametushana viti, kidogo penalti mchongo, kidogo faulo mchongo.
Ndugu yangu tena umenikumbusha. Yaani yule labda kauli na Wakuria.
Kwa
Maana vurugu ndo anaongoza.
sababu unaposema Wakurya, wanasema Wakurya kabla kama hawajapigana hawajapendana, ila wakitushana mangumi na vichwa wanasema ni mapenzi bora.
Sasa Mashaka, hatujamaliza.
Bado. Sasa bwana, ngoja nikuimbie Kiruga.
Nataka nyimbo ya Kihehe.
Watu wanasemaga mimi sio mwe. Sasa kupitia Mpenja TV nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, semaji la kafra kutegemea jeshi la mtu mmoja. Bwana, ngoja nikuimbie Kihehe. Uwifu mwiko muko migumu tela nigesangiru vako wiyaule Ule lungwilie nene lungwilie twende mwana ndimo dodo lungwilie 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 nzogwe kukalenga ndikahombi sango ndiyaule ndiyaule lungwilie
Sasa mimi nakupeleka nyumbani, nakupeleka nyumbani, nakupeleka Kigoma.
Asante. Umeona? Sasa wewe sikiliza bana. Mimi nimeimba Kihehe.
Na mimi nakupeleka Kigoma.
Sasa mimi nimeimba Kihehe.
Mimi naimba Kiha.
Na wewe naomba uniimbie Kiha, twende kazi. Twende kazi.
Senzere lumwana ndayo kaliwene. Senzere lumwana ndayo kali.
Ndio.
Yaani unajua maana yake? Unajua maana yake?
Sijajua maana yake. Maana yake sijajua.
Yaani mtoto kashakuwa yuko vizuri anataka kuolewa. Kwa hiyo huyu yuko hapa Fountain Gate anasubiria tu kuolewa.
Bwana, tupo hapa na Mpenja TV, tunawaambia mashabiki wote ambao wapo karibu karibu na KMC Mwenge, tunawaambia wajonge jonge hapa. Bwana, tiketi zinapatikana kwa shilingi 10,000, kwa shilingi 20,000. Unakwenda kuona pira maangamizi, pira tsunami, unakwenda pira tsunami, pira maangamizi.
Ile pila unajua linaitwaje? Pila gusa achia twende kwao.
Gusa cha twende tukamkanda, gusa cha twende kwao.
Gusa achia twende kwao.
Kwanza gusa cha twende tukabebe ubingwa.
Ni game la mashine.
Bwana, kwanza tujawaambia Tanzania kupitia Mpenja TV. Tukitoka dhidi ya Fountain Gate baada ya kumgaragaza hapa, twende kwenye kituo kinachofuata siku ya tarehe 4. Kituo kinachofuata ni TP Mazembe zetu pisa.
Hata Benjamin. Ngoja sasa tunaanza. Kituo kinachofuata ni Benjamin Mkapa Stadium, Yanga dhidi ya Mazembe aka wa vita vita waliochokoza sasa wameakanyaga.
Fuata ni Mkapa ya dhidi ya B A. Sasa nikwambia hapo kwenye vita ameichokoza. Sisi Tanzania nchi yetu ya amani sana. Mama Samia Suluhu Hassan waga anadumisha amani. Sasa sikiliza, kwa sababu nchi yetu sisi itifaki zimezingatiwa.
Tunamshukuru kabisa. Ni amani. Namna hiyo.
Sasa nikwambie nchi yetu imekombolewa bila kumwaga damu.
Kweli kabisa.
Sasa nikwambie kuelekea mechi hii niwaambie ngoja sasa, ngoja sasa.
Na mwanachama, ngoja kwanza. Usimalize kote bila kumtaja mwanachama wa kwanza, rais wetu wa kwanza.
Mwanachama wa kwanza, mwanachama wa kwanza Abedi Fatuma Karume, si ndio hivyo kaka Nyerere.
Nyerere.
Sasa labda mimi nitakuwa nimekosea kidogo, ila mimi ninachokijua mwanachama wa Yanga ni hayati Karume, anafuata Julius Nyerere.
Wa kwanza Nyerere. Wa pili, watatu.
Baada ya hapo watatu labda malizia wewe.
Watatu.
Watatu.
Wanajikataaje? Watatu mimi. Watatu mimi.
Sasa wewe ndio uko juani.
Si ndio nipo diwani? Ndio nipo diwani hapa.
Sasa bana, kuelekea mchezo wetu wa dhidi ya TP Mazembe, sisi hatuna uhasama na TP Mazembe au na nchi ya Kongo.
Sasa
Sisi uhasama wetu na TP Mazembe. Sasa kinachotakiwa siku hii tunahakikisha gusa cha twende tukamkande TP Mazembe, yani zisipungue goli 7.
Sasa Mashaka leo nakuoji. Tumemaliza kupiga porojo.
Ndio.
Mashaka Kapingo,
Yeah, rais wa heke wote Tanzania.
mzee wa UTOPOLO. Mechi ya leo unaitazamaje na unaionaje na unaifikiriaje na itakuwa na mtazamo upi na itakuwa ni mechi ya aina gani?
Mechi ya leo ni gusa achia twende tukachukue pointi 3 muhimu. Mechi ya leo gusa achia twende tukamkande Fountain Gate. Mechi ya leo gusa achia twenzetu tukamkungute na yule TP Mazembe. Mechi hii inasema kwamba tunakwenda tunaendelea kusimamia kukamata msimamo wa nafasi ya pili ili kumsubiri yule mtoto wa muda anayepiga kelele kwenye msimamo wa ligi. Na baada ya kumkanda Fountain Gate zitabaki pointi 1 ile ile. Baada ya hapo tunarudi kwenye ligi ya mabingwa. Tunamning'iniza TP Mazembe, ila mitoto la Mudi mimi najua sehemu ya kwenda kumkamatia.
Ni wapi?
Atake asitake, tutakapokwenda kukutana naye iguse achia, mimi naziona 5 zinakwenda kujiachia.
Sema kweli.
Mimi nakwambia gusa achia, gusa achia, naona 5 zinakwenda kujirudia.
Aha.
Sasa labda sasa kitu kimoja. Hivi kwenye mechi hiyo nani mwenyeji?
Mechi hiyo sisi hapa.
Sisi. Mechi tulomkanda alikuwa yeye mwenyeji.
Yes.
Sasa nilikuwa nakiomba kitu kimoja.
So mechi tulomkanda, hebu sema mechi alojikanda Kijili.
Lord Jikanda Kijili. Sasa mimi nilikuwa naomba kitu kimoja. Kwa sababu uwanja Benjamin Mkapa kule kuna viti vya kungolewa. Sasa mimi nilikuwa naomba bodi ya ligi au TFF, naomba kwenye mechi ambayo tutakuwa sisi wenyeji, tunaomba tumlete hapa, maana hapa hamna viti.
Au sio?
Tunaomba tumlete hapa.
Kiingilio tuweke shilingi ngapi? Hapa kwa wewe, kwa mawazo yako na kwa jinsi unavyotambua dabi na unavyofikiria dabi, ili kupunguza purukushani za watu na kupunguza wingi wa watu kutokana na uwanja huu ulivyo.
Hapa kiingilio kwa kiingilio dabi. Naomba
Wewe unataka kiingilio kiwekwe shilingi ngapi kwenye hiyo dabi ili ichezwe hapa KMC?
Mimi naona itifaki imezingatiwa hii 10,000 kwa 20,000 naona inatosha kabisa.
Hapana, sasa mimi mechi hiyo nahitaji iwekwe 200,000.
200,000.
Ili tupungue. Maana tutakao kuja humu tuje ni mabosi.
Sasa sikiliza.
Tutazame mechi hiyo.
Sasa wewe unaona unawakomoa watoto wa Mudi, maana watoto wa Mudi hawana hela. Sasa wewe unataka tuje peke yetu.
Mashaka, mimi napenda kuambia nikiwa na Mpenja TV, wale wanangu wa nyumbani Kigoma. Kigoma ni noma. Waha walioshindikana. Waha ambao leo heshima mjini. Ni muha ambaye anakukopesha chombo cha shilingi 3,000, anakinunua 3,000 anakukopesha shilingi 30,000. Tulioleta heshima mjini kwenye ndoa za watu.
Yeah.
Kwa hiyo tunaambia Mpenja, bwana Waha wote, msimsahau Mpenja kumtazama na kumbofya bofya. Pia naambia mimi nawapenda sana wanangu wa nyumbani Kigoma Kaseke.
Kigoma, ai Kigoma, leka tudigite na Mpenja amependeza.
Nigebuka.
Piga kelele kwa Mpenja TV.